Baada ya kusoma chuo kwa muda mrefu, baada ya kumaliza shule, wengine kumaliza shule kuwa na degree, wengine kuwa na diploma, wengine advanced diploma, wengine certificates. Sasa ni wakati wa kufanya kazi. Kama hujapata ajira, ni wakati wa kujitolea. Kama umepata ajira, fanya kazi kwenye ajira yako, sio wakati wa kuilaumu serikali. So na mimi nimeamua baada ya kusoma sana, cheti changu ni kizuri. Sitaki kumlaumu mtu, sitaki kuilaumu serikali, sitaki kulaumu private sector, sitaki kuwalaumu watu wenye makampuni, sitaki kuwalaumu watu wenye taasisi kwamba hawajaniajiri. So mimi I don't care. What I care ni kwamba nahakikisha elimu yangu inatumika vile inavyopaswa. Na hivyo sijaamua kukaa bure au kukaa bila kufanya kazi. So nimekuja kwamba mimi sasa nitakuwa mshauri wa hiari wa serikali. Mimi nitakuwa mshauri wa serikali wa hiari kwenye idara ama kwenye kiwanda au industry ya muziki au industry ya entertainment. Ko sijakaa bure, na sasa nimekuja na orodha ya wasanii na celebrity 10 ambao wanapaswa kufukuzwa kwenye hii nchi, kufukuzwa waende wakatafute pa kuishi, wakatafute nchi zingine za kuishi. Na hii imezingatia tabia, mwenendo na michango kwa taifa ya hawa wasanii na hawa celebrity. Na kama ilivyo kawaida tunapokuwa na top 10 wanafunzi bora darasani, kunakuwa na yule anayeshika namba 1, na tunapokuwa na top 10 za wanafunzi wa mwisho au wanaofanya vibaya darasani, kuna yule anayekuwa ameshika nafasi ya kwanza. Kwa hivyo nitakwenda namba 1 mpaka namba 10, lakini kama kawaida hii orodha yangu inaanza na msanii anaitwa Diamondplatnumz. Huyu ni msanii ambaye anapaswa kufukuzwa nchi. Huyu ni msanii ambaye anatakiwa akatafute pa kuishi, akatafute nchi nyingine ya kuishi. Huyo hapaswi kuishi kwenye hii nchi. Sasa nitatoa sababu ni kwa nini, kwa sababu wengine mtaanza kusema kwamba oh, ni nini. Nilishasema hapo awali kwamba hili swala la mimi kuishauri serikali kuwafukuza baadhi ya hawa wasanii pamoja na hawa celebrities limezingatia mambo yafuatayo kama nilivyoyataja hapo awali, kwamba imezingatia mienendo na tabia za hao wasanii na hao celebrity, lakini pamoja na mchango wao kwa taifa. Sasa nimeanza na namba 1 ambaye ni Diamond, anaongoza hii list na wengine wanamfuatia nyuma. Cha kwanza, hii nchi inaheshimu misingi ya uhuru. Hii nchi inapinga ubaguzi, hii nchi inapinga ukandamizaji, hii nchi inapinga ukoloni. Lakini sasa hizi Diamondplatnumz amekuwa ni Kalpita mpya. Zamani kuwa na mtu anaitwa Kalpita Mjerumani ambaye alikuwa ni mkoloni, anawasainisha mikataba wakina Chief Mangungo, mikataba ambayo hawaielewi, mikataba ambayo hawajui chochote, wanasaini lakini kumbe wanasaini mikataba inakuja kuathiri baadaye. Hicho ndo kitu ambacho anakifanya Diamond sasa hivi. Kwa hiyo sasa hizi Diamond yeye ni Kalpita. Sasa hawezi kuwa kwenye nchi ambayo nchi inapambania uhuru wa watu. Hii nchi ilishapigana vita dhidi ya ukoloni, alafu kuna mtu mwingine analeta ukoloni wakati huu ambao nchi inatakiwa kuwa huru, watu wafanye kazi kwa uhuru, watu wachangie taifa pato. Kuna watu wengi mnawezekana mkaanza kusema kwamba oh, probably Diamond amefungua kampuni, ameajiri watu wengi, oh, analipa kodi. Kwani nani alipi kodi hapa? Nani ambaye alipi kodi? Na kama amefungua kampuni yenda toka kwanza kufunga. Na kama amefungua kampuni, kuna dada yako ameajiriwa pale, kuna kazi ni wako ameajiriwa pale, kuna mjomba wako ameajiriwa pale. Je, kuna dada yako ameajiriwa wewe pale? Sawa, wameajiriwa wale wengine, wale ni ndugu zako wewe. So Diamondplatnumz akatafute pa kuishi. Na ishauri serikali, huyu ndo namba 1 msanii ambaye anatakiwa afukuzwe nchi, kwa sababu huyu anataka kurudisha ukoloni. Sasa analeta ukoloni mambo leo, ukoloni wa kuwasainisha mikataba ya kina Kalpita wasanii. Saizi wasanii wanakuwa wanakandamizwa, wasanii wananyonywa, wasanii hawawezi kuwa na uhuru, msanii hawezi kwenda kwenye party ya ndugu yake, msanii hawezi kwenda kwenye kipaimara cha ndugu yake, msanii hawezi kwenda kwenye harusi ya ndugu yake. Akienda tu msanii anadaiwa pesa kwa sababu eti alisaini mkataba kwenye lebo kwa ajili ya muziki. Hiyo kivipi? Yani lebo inaanza kuondoa uhuru wa watu, hata kuwatenganisha watu na ndugu na marafiki zao. Sasa hizi mmemuona Rayvanny jinsi ambavyo amekuwa na furaha baada ya kutoka pale, amekuwa na furaha kubwa, ameenda kwa Nandy. Zamani ulikuwa unaweza kumuona kwenye show yoyote ya msanii mwingine ambaye yuko nje ya WCB, ulikuwa huwezi kumuona. Kwa nini Diamond asifukuzwe nje? Diamond anapaswa kufukuzwa nje akatafute pa kuishi. Diamond hapaswi kuendelea kubaki kwenye hii nchi kwa sababu Diamond anataka kurudisha ukoloni. Exploitation, unyonyaji yeye anauongoza, ukandamizaji yeye anaongoza kwa hao wasanii. Na hao wasanii nao msisahau ni raia wa Tanzania, nchi ambayo tunasema ni huru, imetoka kwenye mikono ya wakoloni, tumetoka kwenye mikono ya Waingereza, tulishapita kwenye mikono ya Wajerumani, hatutaki tena.
Huyo ni namba moja, na wengine mtawajua, na nitaendelea mmoja baada ya mwingine.